Shahidi Kiran Ratilal wa upande wa mashtaka amepata kigugumizi kwa kushindwa kuieleza mahakama nani aliyetoa rufaa ya yeye kwenda kutibiwa katika hospitali ya Regency kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, akijua katika hospitali hiyo mume wake ndiye mkurugenzi mtendaji. Jana tarehe 6, Kiran alikuwa akijibu maswali ya dodoso mbele ya hakimu mkazi mkuu Aaron Lyamuya wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu katika kesi ya kujeruhi na kutoa lugha ya matusi inayowakabili wanandoa Bharat Nathwani mwenye miaka 57 na Singita Bharat miaka 54. Wakili wa utetezi Edward Chua alimtaka Kiran aeleze mahakama kwamba kwa nini alikiuka alichoambiwa na jeshi la polisi baada ya kuchukua PF3 akatibiwe kwenye hospitali ya serikali. Badala yake aliamua kwenda kutibiwa katika hospitali ya Regency. Na daktari gani aliyetoa rufaa hiyo? Kiran alisusa kujibu swali hilo na kudai kuwa wakati huo yeye alikuwa mgonjwa na hajui ni nani aliyetoa rufaa na daktari aliyemtibu hakumtambua. Hata hivyo, Chua alimtaka kutoa ripoti ya hospitali aliyotibiwa Mnazi Mmoja Regency na CCBRT kuthibitisha kwamba alipata madhara katika ugomvi uliotokea baina yake na majirani zake. Lakini Kiran alidai hana ripoti hizo wakati huo, lakini atazileta mahakamani hapo. Nathwani na mkewe Singita wanaishi mtaa wa Mrema Kisutu, jengo la Rohana, Dar es Salaam. Wanatuhumiwa kwa mashtaka manne ikiwemo kujeruhi, makosa ambayo walioyatenda tarehe 21 Julai 2023 kinyume cha sheria. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 15 Agosti 2024.